Halo, idara ya heka heka hapa. Nani? Ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Tanzania tuchipuputa.
Huku sio Chipuputa, huku Mtwara. Panaitwa hivi Mikindani.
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 Hii Mikindani, ehe. Bwana, kuna bi harusi kaolewa Ijumaa ya wiki iliyopita, lakini Jumamosi akaachwa. Yeye mwenyewe kashangaa, maana hata talaka yenyewe katumia kwenye simu. Ndio. Kalala vizuri, anakuambia na mumewe baada ya ndoa wenyewe, asubuhi wameamka, wamekunywa chai wote, mchana bi harusi kapika, wamekula chakula cha mchana wote.
Ana somo anapika mwenyewe.
Ndo yani ndio hivyo wamepikiwa. Hey. Imefika jioni anaona message inaingia talaka. Lakini tu kwa sababu bwana harusi pia alikuwa na mke.
Yale la mke wa pili.
Na si sababu gani?
Alikuwa anaolewa mke wa pili. Na kweli sio sababu, lakini sababu imekuja, hiyo sio sababu kweli. Lakini sababu imekuja baada yeye mwenyewe huyu anahisi, kwa sababu unajua hata hana uhakika kwamba akajisemea mwenyewe kwamba sababu alizozitoa bwana mimi sijazielewa, sijaziona kama ni za msingi.
Nini?
Kwa sababu mwisho wa siku alimwambia, oh, sijui nilirudi kwangu nikakuta mke wangu amesema anataka kujiua. Ambazo yeye ameziona yani umeona eh? Sasa huwezi kujua.
Kwani wakati anaenda kuomba ruhusa kwa mke wake?
Alimwambia mkewe, akamwambia ukioa nitajiua. Msikilize mwenye biharusi, nimezungumza naye kwa njia ya simu ilivyokuwa.
Yaani hiyo ndoa dadangu, kama nilivyotangulia kwamba huyo wangu huyo ni kwamba tulikubaliana sisi wenyewe na tulifika kwa wazazi na tulifunga ndoa pasipo mtu yeyote kulazimishwa. Mimi sikulazimishwa na wala yeye hakulazimishwa. Lakini huyo mwanaume ni kwamba alikuwa na mke mwingine, yani tuseme anaye mke mwingine ambaye ni mke mkubwa, mimi nilikuwa ni mke mdogo. Kwa hiyo kabla ya ndoa, yani kwenye uchumba wetu, yani huyo mwanamke alitishia kunywa sumu, alitishia kujiua. Alichokifanya akampigia simu babake mzazi kutoka Lindi, babake mzazi akatoka Lindi akafika hapa, wakaweka kikao baina ya mchumba wangu mimi na familia ya mchumba wangu mimi, familia ya huyo mwanamke. Katika kuongea ikaonekana familia ya huyo mwanaume, yani mchumba wangu, akasema haiwezekani, sababu huyo baba alikuwa anang'ang'ania kusema kwamba kama mwanaume huyu anataka kuoa basi mpaka mkewe ajifungue, wakati huo ana ujauzito wa miezi 3. Kwa hiyo familia ya mume wakasema haiwezekani kwamba eti ndoa mpaka mtoto wako ajifungue ndipo mtoto wetu aoe, sababu ni jambo ambalo haliko kisheria ya Mwenyezi Mungu. Wengi wanaoa aliyakuwa wake zao wana ujauzito. Kwa hiyo kilichofanyika, na maana pale ikaonekana familia ya yule mke haikuwa na nguvu, familia ya mchumba wangu ndio ikawa na nguvu, na ile ndoa ikapitishwa juzi Ijumaa tarehe 18 saa 4 asubuhi, pita kama ilivyopangwa. Baada ya kupita ile ndoa, kilichoendelea ni kwamba mume wangu tumekuja sehemu ambayo tunaishi, tumelala usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi asubuhi, tumekunywa chai wote, chakula cha mchana tumekula wote, chakula cha jioni nimekaa nimeshaandaa chakula kila kitu, naikuta message kwenye simu yangu imeandikwa talaka moja, Amina, na kuacha sio mke wangu kuanzia leo hii.
Hivi kweli jamani?
Ijumaa hii iliyopita hapa.
Ndio juzi.
Alafu anasema ndoa amefungwa saa 4 asubuhi. Wakati tuko tunazungumza na yule nani yule Young Dee.
Muda huo wewe mwenyewe anaolewa jamani.
Lulu D nani? Nani?
Nani Amba Lulu
Nani Amba Lulu
Ambalulu.
Yeye mwenzenu anaolewa.
Na msaga sumu.
anaolewa. Hata hatujasahau kishaachwa.
Kaachwa. Yaani usiku huo kama kajisemea mwenyewe, yani usiku mmoja tu wa ndoa na mume, usiku huu mmoja tu.
Leo siku ngapi ya harusi dadangu, tumelala siku moja tu, usiku wa ile ile ya ndoa, yani siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi, ni siku moja tu ambaye nimelala mimi na mume wangu. Alishawahi kuniambia kama ana mke, na isitoshe kwamba hata mimi yeye yani hatukuweza kuishi, yani ile kama ni marafiki wa karibu hatukuweza kuishi, na hata yeye katika kunihitaji mimi alipitia kwa mtu, yani mamangu wa hiari ndo alienda kaongea naye yule mama, mimi akanikalisha, ndo akaniambia mtoto wangu olewa, yule mwanaume hana matatizo. Kwa hiyo mimi nikawa nimemkubali kupitia kwa yule mama.
Upo hapo. Leo mlikuwa mnaongelea na Chris masuala ya watu kupewa talaka eh? Inakuwaje mambo haya mpaka watu wanapewa talaka? Sasa usiku mmoja tu. Yaani usiku mmoja tu. Nikamwambia sasa ikitokea labda baadaye mume akataka warudiane, pengine labda shetani amempitia.
Shetani anatoka wapi je? Yes, kasema kwamba huyu mkewe mjamzito.
Sasa akiwa mjamzito.
Yes, alisema kwamba mke wangu mjamzito mpaka ajifungue ndo nikuoe.
Hilo likataliwa na wazazi. Yaani mke ndo alitaka hivyo eh.
Wamemwambia aoa tu.
Yaani yeye yule bi harusi yule mke yule kule.
Lakini naye angemsikiza tu mkewe ajifungue, angeoa. Kwani kuna tatizo gani je?
Sasa huyu mwenzio anataka kuolewa.
Sasa unajua mtu alikuwa na wakati mgumu.
Wakati mgumu gani?
Ujauzito.
Miezi 3 bado kabisa ndogo. Mtu anaolewa kabisa, labda ingekuwa anataka kujifungua kesho.
Gea mimba.
Angekuwa anataka kuzaa kesho akasema labda atapata pressure, atapata chochote. Lakini miezi 3 mambo bado kabisa. Amkataze mume asio.
Kwa hiyo uliona haina shida Gea, jamani, Gea mbaya.
Haina shida. Mimi sidhani kama kuna tatizo kama wenyewe walikuwa wamekubaliana.
Ehe.
Yaani sijui swala la ndoa, Husna, swala la ndoa unajua kabisa ni kitu ambacho hakitakiwi kucheleweshwa kwenye dini.
Na yeye mpaka miezi 3 iishe. Wanasema ndoa na mazishi havitakiwi kucheleweshwa.
Mazishi kabisa. Watu wakitaka kuona, yani wakiwa tayari hapo hapo waolewe, waozeshane.
Wasicheleweshwe.
Sasa useme mtu mjamzito miezi 3 mpaka ajifungue.
Kwa hiyo hakusikiza swala la mkewe, akaamua aoe hivyo hivyo.
Mume mwenyewe alikubali, pamoja na kwamba mke wake alimwambia hivyo, sio nitakunywa sumu, sio mimi mjamzito, sio, lakini mume mwenyewe alifanya nini? Alikubali. Sasa ikitokea, maana yake hakijulikani kilipita kitu gani tena baada ya hapo. Sasa ndo
Mpaka akapelekea mwanaume kuandika talaka.
Talaka.
kwa hiyo akitaka mrudi itakuwaje?
Yaani kama nitakuwa tayari kurudiana naye, labda dini ndio itaniruhusu, lakini kwa kweli nafsi yangu kuna namna ambavyo sitajiamini moja kwa moja kwa haraka haraka. Sasa nikakubali, lakini sitajiamini moja kwa moja kwa haraka haraka. Kwamba baada ya kumpigia simu mume wangu kumuuliza kwa nini umefanya hivi, alitoa sababu ambazo hazina kichwa wala miguu. Sababu yake ya kwanza alisingizia kwamba kuna mzazi wake ambaye anaumwa Dar es Salaam, lakini sababu yake ya pili inaonekana kwamba baada ya kutoka kwangu ile siku ya Ijumaa alivyotoka kule alikuta mkewe ameweka sumu mezani na anamwambia kusema kwamba hapa mawili, mimi ninajiua, aidha muandikie talaka mke mwenzangu, kwa sababu siko tayari kuishi na mke mwenzangu na siko tayari mimi unipe talaka. Kwa hiyo kumwacha mke mwenzangu aidha mimi kujiua. Kwa hiyo mwanaume yule akakubali afadhali aniache mimi ili abaki na mke wake. Sasa kama atanirudia, tunarudi tena kwamba kama atanirudia, je, ina maana kwamba mimi na mke mwenzangu tutaendelea kuwepo, na hata mke mwenzangu akitamani kujiua, basi kuna vitu vingine ambavyo mimi labda vinaweza vikasababisha kulijilia katika hilo. Maana nasema kwamba sitaweza kujiamini moja kwa moja nitakapoishi na mume wangu kama yangu. Mimi ningeomba tu nikwambie kitu kimoja, au hili niliongee tu kwa wanawake wote kiujumla. Unajua sisi wanawake, mwanaume akishatupenda tuna ile kujizuka, yani tunajivunia sana kwamba tunashindwa kusimama kwenye majukumu yetu, tunashindwa kumtii mwanaume wetu na kutii amri zake zote. Mwisho wa siku mwanaume kama mwanaume anaweza kuchukua maamuzi kama leo achukua mume wangu mwanya kuoa mke mwingine. Ndio tunahangaika, tunasema tunajua, tunafanya hivi, lakini kwa mumeo unamtekelezea majukumu yako kama kawaida, sidhani kama angethubutu kufikiria mawazo ya kwenda kuoa mke wa pili. Maana kwamba mke mwenzangu alijizuka sana, alijivunia sana, alishindwa kumtii mumewe, alishindwa kutekeleza majukumu yake, na ndio maana mwanaume aliona bora atafute sehemu ya kupumzika yeye kama mume.
Anajifiagilia.
Lakini hilo pia neno.
Unajua kwa neno, lakini sijaona kama ina manufaa yote, kwa sababu kama hivi kaachwa, kwa sababu yeye maneno yake si mabaya, mazuri sana, na ni kweli unajua kwamba anawasihi wanawake wenzake, umeelewa kwamba unapokaa na mume wako unamchukulia poa, utekelezi majukumu yake yote, siku imetokea anafanya maamuzi, ndio unakuja kuona thamani yake.
Kaachwa. Anataka kuoa. Najiua.
Na mfano anasema huyu mwanamke alijitapa sana, alijiona yeye wa maana, mume kaoa. Sasa haya yalipendeza, ingekopoka kaoa afu yupo
Yupo tu asema neno, lakini
Bado yupo kwenye ndoa.
yeye mwenyewe kamwacha.
sasa kaachwa.
Kwa hiyo sasa kumbe wakati anamtetea huyu mwanaume kifikra, mwanaume mwenyewe aaminiki.
Lakini Husna si vibaya pia. Si vibaya hata kutoa usia kuacha
Kutoa wosia.
Wosia wake nimeupenda sana sana.
maneno ya dunia si vibaya.
Sasa yeye ametusisitiza wanawake, kasaidia sana. Lakini wanaume wale ndo hawana dhamana, kwa sababu yeye wakati anasema hivyo, yule ndo kamoa afu kamwacha. Kauli kule kule.
Ndio.
Umeona maneno?
Na nikamuuliza wewe uliweza kumudu vizuri kipindi hicho kabla hajakuoa ndo mpaka hawajakaa kiukweli, hawajakaa, lakini huo yani vile kuwa karibu mpaka wakapelekeana posa anadai kwamba yeye alikuwa yuko vizuri.
Kwani walikaa muda gani mpaka mambo hayo? Mpaka nini?
Niko tayari kumtimizia yale yote, kwa sababu hata kipindi cha uchumba mpaka anafikia kunioa, ina maana kwamba alijua kabisa kwamba huyu ni mke ambaye nampenda mimi na nahitaji mimi kuishi naye, na nahisi kwamba nikiishi naye kwenye maisha ya ndoa nitafaidi zaidi, na ndio maana aliamua kabisa kunioa. Basi mimi yani kwa kweli namba ya mke mwenzangu mimi sina. Hata ninapokuambia mpaka leo hii dadangu, mke mwenzangu simjui. Kipindi chote cha uchumba sikuhitaji nimuone, ingawaje tuko hapa kwa wote Mikindani, lakini sikuhitaji nimuone na simjui. Kwa hiyo hata huyo mwanamke yani simjui, kwa hiyo namba zake sizijui.
Ila swala la talaka inabidi pia afanye uchunguzi. Maanake unajua talaka sio inatumwa tu, lazima uthibitishe aloandika ni mume.
Ni yeye nilimuuliza. Maanake hiyo message umeipata kwenye talaka, je, ulikuwa una uhakika kwamba ni yeye? Kasema ni yeye na tuliongea.
Aha.
Kumuuliza vipi mwenzangu, mbona imekuwa hivi?
Ndio.
Ndo akamwambia oh, sijui nilienda nyumbani nikamkuta Mke wangu sijui kaeka sumu mezani.
Anataka kunywa sumu, akamwambia kwamba mimi bwana usipomwacha yule mimi nakunywa sumu hapa.
Mimi najua.
Kwa hiyo mwanaume kaogopa, ikabidi aandike talaka kwenye message.
Kwenye message tena hata kwenda hakwenda kumpelekea, akamtumia kwenye simu.
Kwenye simu kaona mbali.
Na hii iko sawa kidini?
Aweza akapeleka huku mtu akajikuta.
Niko nauliza
Sijui kidini hii imekaaje jamani.
Yaani hiyo talaka ya kuandika.
ya kwani kwenye simu, ya kutuma kwenye simu.
Sawa.
Iko sawa?
Ni sawa eh? Lakini kuna mtu aliwahi kuachwa kwenye email.
Muhimu ithibitishwe kwamba ni yeye aloandika, sababu
Ni yeye.
Muhusika ndio yeye.
usije ukapokea talaka kwenye message alafu kumbe mtu katuma.
Kumbe imetumwa na mke mwenzio.
Mwenyewe akithibitisha ni mimi, basi sawa.
Maana alimpigia ndio wewe ulionitumia talaka.
Talaka mbona nyingi?
Kweli.
Unguja talaka za email kibao. Talaka mtu anatumia kwenye email, wanaume wako Ulaya sijui wapi sana tu. Lakini ndio wewe ulotuma.
Mwingine kuna mtu kaandikiwa talaka kwenye kiboksi cha kibiriti, nimeshawahi kuona.
Huyo karatasi hana.
Haikuwepo kwa haraka.
Kwa ndani.
Haikuwepo. Yaani mpaka atafute karatasi, kaona inachelewa. Kibiriti tu kile kakichana kamwandikia.
Kibiriti nitakichukia hicho.
Watu wana mambo.
Boss na kocha. Yaani Gea, tupo katika masuala ya huzuni, unatupeleka katika mambo yako.
Yaani hiyo kweli sio kama nakutania kwenye kiganda cha kibiriti.
Alafu unajua talaka ni kutamka.
Wewe wengine hata wakisema, si Saidi kasema.
Talaka ni kutamka.
Saidi aone hawezi kuandika, akamtamkia mke wake.
Ukisema ndo hivyo. Yaani unatamka. Ukisema ndo basi, ndo basi, ndo basi tena. Sometimes wanasema sijui karatasi vidhibiti tu kwamba hii hapa, lakini talaka inaanza kwenye kutamka.
Kwenye maongezi. Kwa hiyo kaituma kwenye message.
Kwa hiyo imekuja kwa njia gani hayo sasa ni mengine.
Ila akapewa talaka moja usi.
Hata ukutani. Talaka moja kwa hiyo. Rejea.
Hii talaka rejea hii.
Basi mkubwa hana dhumuni hilo baya.
Nani?
Kama akatoa moja.
Huyo bwana harusi labda akatoa
Moja
Si
kumridhisha
sinazungumzika hiyo.
anasikiza upepo.
mkewe. Anasikilizia kwanza. Sasa ndo bidada akasema kurudiana itakuwa ngumu, maana yake atakuwa hatajiamini kwa sababu mke akisema tena nataka kunywa sumu tena, kwa hiyo ataachwa tena. Kwa hiyo yani ndio hapo kumpenda anampenda, lakini anasema hata yani ile kujiamini moja kwa moja tena hawezi.
Umeona sasa kwani mume mtu ana dhamana? Na yeye umemuuliza kwamba yeye kwa sababu ametoa mfano kwamba mwanaume anamtesa mnyanyasi nini umridhishi afatisha anayotaka. Yeye vipi kwenye huduma kwa muda huo?
Umhudumie. Anasema yeye yuko vizuri kwa kipindi tu cha uchumba alichoishi naye mpaka mwanamume karidhika.
Kwani uchumba waliishi kabisa?
Yani hawajaishi kinyumba, lakini vile katika ile kuonana
Hawajaishi kinyumba.
Mara kaja kaondoka kaacha na nini.
yani huduma zake aliziona ndo akamana akafurahi akamuoa.
Na yeye kwa kuonana tu vile wanaonana akaona.
Yeye anasema angemudu Yani anasema angemudu mume wake vizuri tu. Kwa hiyo wanawake wasijisahau, wanasema ukisikia mume anataka kuoa, anataka kunywa sumu, kumbe mambo mengine hayafuatilizi nyumbani.